Inakuwaje wanangu, baadhi yenu mnasikiza washirika? Kabla haujapata hayo mafuta alikujua? Nyinyi kabla bishop hajanipaka mafuta mlinijua? Sasa utanifundishaje? Wewe uko na mafuta ya kunipaka? Mshirika ako na mafuta ya kupaka? Kabla hajakuja na hizo pesa, si ulikuwa unahubiri? Akienda na hizo pesa Yesu atakufa? Mwangalie mwenzako, msukume, mwambie wacha hizo tamaa. Sababu roho wa Abrahamu atakapomwacha Esau, Yakobo ataendelea tu. Usifikirie kutoka wa kwanza ni kuwa wa kwanza. Roho wa Yakobo akimwacha Ruben itaangukia Juda tu. Maana Mungu ako na agano na Abrahamu, Isaka na nani? Yakobo. Ruben akiichezea, kuna mwingine hapa. Na Lawi na ndugu yake wakiwa na hasira, haiwezi kuwaangukia. Juda ako hapa. Na wakina Naftali wakiwa wajanja, Yusufu ako hapa chini. Mwangalie mwenzako, mwambie hii kitu ni hii kitu tu. Mwambie hii kitu ni hii kitu tu. Sasa ukifikiria, tuseme mtoto wangu, hebu hata wangenichezea ile clip yako.
Pastor, mimi napiga mwanaume mimi. Mimi. Ai. Mimi napiga.
Sasa leo hii umekuwa mchungaji, utakuwa mwerevu kuliko babako. Siku ile huyu alipokuwa anashuhudia vile alikuwa mzinzi, walikuwa wanamcheka kwa TikTok. Leo wakuambie kwamba ile madhabahu iliyokuokoa ni mbaya. Na sasa madhabahu imekutuma Turkana, ukawa mwerevu mpaka ukaenda kivyako. Je, ikikutuma Pakistan, si utabadilisha hata citizenship? Ikiwa Turkana tu, Kiambu peke yake umegeuka, ikikupeleka Amerika utapanda ndege urudi. Praise the Lord. Yo, yo, yo. Praise the Lord. I'm going to tell you God is here. Yo, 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 yo. Kuna jirani yako hapo karibu? Chukua hiyo kitambara mpanguze pua, mwambie toa makamasi. Mimi niulize, mtu anasaidika? Umepelekwa Naivasha, tayari umekuwa mkubwa sana, hausikii mzazi. Akikupeleka hapa Dar es Salaam, si Dar es Salaam kuna washirika wengi, akikupeleka hapo, mchungaji wangu bana, na kujulisha mambo, Bwana Mungu asema hivi. Amen. Amen. Bado tutairudi Yerusalemu na tutachukua barua za huduma na tutasonga mbele. Mtu anasaidika. That is why we lose the mantle. And that is how we lose it. So simple. And that is the way we can also retain the mantle and maintain the anointing. Very simple. Great and humble. Powerful and obedient. You are very powerful, but very obedient. Before your father, you are a son, you are a daughter, you are not a father. I repeat, you will never be a father to your father And you will never be a mother to your mother. You will never be a parent to your parents. Na ukielewa hiyo chain of command, anointing inakushukia tu. Hata kama niko na mipango mingine ya fedha, hiyo mipango ikae, baba kwanza. Akaniambia, wewe hiyo huduma ulionayo niliona kwa TB Joshua, kwa hivyo nakushauri ule ushauri niliopewa na TB Joshua for the first time. Akaniambia, aliniambia huduma kama hii inataka hivi na hivi na fanya hivyo. Nikamwambia nishaanza hii na hii na hii, hiyo nyingine ndio bado. Akaniambia kwa sababu nilipokuja kwako ukanisikia, ninakuambia kitu ambao niliambiwa na TB Joshua kabla hajafariki. Alikuwa nayo moyoni, yeye huduma hii si yake, na anasema nipeane kwa nani? Na anatafuta mwana mtiifu, mwana mtiifu, mwana mtiifu. Mimi sikumwona TB Joshua, ananiambia hiyo huduma inafanana hiyo yake, sasa fanya hivi na hivi na hivi. Niliambiwa na TB Joshua, wewe hiyo yako si yangu, na aliniambia na siwezi tumia, niko nayo kwa sababu nilipokuongelesha last week ukatii, basi fanya hivi na hivi na hivi na hivi na. Yakobo akikuita nenda kabla roho haijamwendea Juda. It will become very simple to minister. So later on I will tell you or guide you into ministry. This is general teaching. Amen. Ninaipeana hewani kwa sababu kuna watu wengine ambao wangetamani kuelewa na wanagongeka na hawajui, na huenda wazazi wao hawajawafundisha haya. Ni kweli. So ninaiweka hewani ili wewe unapofuata barabara, mwingine pia ambaye anasikiza na alipotea afuate barabara. This one will help you more, more. Ninaweza nikakupa nafasi watu watano kuniuliza general question, not personal. Personal nitawapa session ya jioni. General question, not personal. General question in ministry, not personal. Anointing, Mungu anapopeana maono, anapeana maono kwa mtu na anapeana watu wa kwenda naye. Wale watu hubarikiwa vile vile kama yule mtu alivyobarikiwa.
Barnabas alienda na John Mark. Hatusikii tena. Tumekuja kuwasikiza mbele. Paulo akimwambia niitie Barnabas kwa sababu yeye ni mtu wa kutia moyo. Niitie Barnabas. Kuna kitu anaweza kunisaidia, mwambie aje. Alikuja akaungana tena na Paulo baadaye. Jamani, wewe unataka kupoteza wakati tena uje baadaye? Hiyo baadaye sitakuwa mbele. Ile elimu na ufahamu na neema tutakuwa nayo, hautakuwa nayo. Hata kama Barnabas alikuja, lakini Timotheo alibaki na makanisa ambao yangebaki na nani? Barnabas. Lakini kwa sababu ya kumpuuza na kumdharau Paulo, makanisa yalibaki kwenye Bishop Timothy. Maana Paulo anamwambia Timotheo, chagua watu wa aina hii kuweka viongozi kwa makanisa. Hakumwambia Barnabas. So you understand nani alipewa kazi ya kulea makanisa. Maana wakati anaenda ku strengthen makanisa ni Timothy alikuwa naye. Kuna matunda ya kukaa na mzazi mpaka kule mbele. Kuna matunda ya kuelewa mzazi mpaka kule mbele. Si mimi mnaniona niko hivi, sinaenda mpaka mataifa ya nje, mbona bado nakaa na mzazi wangu? Kuna matunda ambao haipatikani kwa maombi, inapatikana kwa kinywa cha baba. Maombi haiwezi ikakupatia. Maombi haiwezi ikakupatia. Umenielewa? Narudia. Kuna matunda yanapatikana kwa bishop, haipatikani kwa maombi. Hata nipige magoti, hata nipige magoti, hata nifunge, ikienda kwa Ruben imeenda, na ikienda kwa Juda imeenda. Hata uombe Mungu, mimi ni firstborn, mimi ni firstborn. Mungu anakwambia Yakobo ameniambia ni Juda, amesema si wewe. Umesema Mungu kwenye maandiko yako, mzaliwa wa kwanza ni chaguo la Mungu na atengwe, yeye ni wa Mungu. Mungu anakwambia hiyo ni mimi nilisema, lakini nimefanya agano na babako na amesema ni Juda. Unasaidika. Lakini kuna vitu vingine mwenye covenant anaweza akafanya na Mungu, aliyehusishwa kwenye covenant hawezi akafanya na Mungu. Amen. Hallelujah. Kuna vita ambao Abrahamu peke yake ndiye anapigana. Lutu akijaribu atabebwa na ataenda. Lutu ni tajiri, Abrahamu ni tajiri. Mwambie Lutu akae na Abrahamu, sababu huko anakofikiria ni kuzuri. Sodoma na Gomora si nzuri, watakuja kupigwa na watabebwa na wafalme. Na ni Abrahamu peke yake ndiye ako na neema ya kushindana hizo vita. Mnaelewa mafundisho yangu? Because God made a covenant with Abraham, not Lot. I'm the Lord God of who? Abraham. Kabla ya Abrahamu, Melkizedek hakusikika. Na kwa sababu Abrahamu ni lazima apakwe mafuta, Melkizedek anakuja. Na Melkizedek ni nani?
Jesus. Hana mwanzo na hana nini mwisho, na amekuja akambariki Abrahamu, na Abrahamu akatoa tithe kwake. He came in a human form to fulfill that one has to be anointed. Higher authority. Mwanangu, nimekuonyesha hata wale waliofikiria tukiwa tuko Mombasa, wakafikiria nimekorogeka akili, wakaenda kivyao, kuanzia ushirika wa nyumbani Malindi, ile wa Kilifi ni mlemavu, ile wa Malindi sijui Malindi. Na wakati unadanganywa huwa inakaa ni kweli sana, inakaa ni kama huyo mtu anakuelewa, mzazi wa kiroho hakuelewi, na huyo mtu anakutakia mema, ya mpaka unaweza kufikiria mzazi wako wa kiroho anakuonea wivu, si ndio? Mama, nilikupa microphone tulipokuwa Majaoni, tulikuwa tunalea Kenya na Mombasa, si ndio?
Ndio.
Hizi fedha ambazo nimewapa hawa watu zilikuwa kule Majaoni?
Hapana.
Bishop alizitamka hapa kwa magoti.
Okay.
Nyinyi mnaelewa kile nafundisha kweli? Nikitoka Majaoni nilikuwa najua sadaka ni hii. Nilikuwa najua sadaka ni hii ya Kenya hii. Mami jameni, siweke akili hapa. Hata huyo pia amechizika, hiyo si roho. Kwani mnakorogeka akili tu? Hata nikifundisha muelewi, hizo ni makaratasi unafurahia. Hai. Wewe achana. Mtu akorogeka akili achana naye. Nilikuwa nafikiria ninajua sadaka ni hii. Umenielewa? Si unaona hii? So Bishop akaja hapa. Ikiwa hapa ni jangwa, hakuna kitu. Pastor Solomon ulikuwa siku hiyo akiomba? Alitembea kwa magoti tukashindwa. Hivi hapa watatoka mataifa yote, watakuja kutoka Japan, kutoka Amerika, kutoka India, wataleta pesa za India na anazitaja za Nigeria, naira sijui gani, watakuja wakileta dola, euro, pound. Magoti yetu yakachoka. Mzee wa umri, kumbe kuna mafuta ya umri na kuna umri ya ujana. Akaenda, kapanda ndege akaenda. Sasa alidanganya. Alidanganya. Ningempuuza tungekuwa hapa, si ndio? Na imagine wakati huo watu wanakuja wanakwambia wewe ndio wewe sasa, neema unayo. Neema unayo sasa. Na huyu anayekuja neema unayo, si ungemuuliza wewe unajua hii neema imetoka wapi? Amen. Heshimu kisima, bomba iwe na maji. Heshimu nini? Kisima. Sasa wakati watu walianza kutoa hizo sadaka kutoka mataifa mengine, Pastor akasema, Pastor, waambie wabadilishe pesa kwao waje. Nikamwambia mama, kumbuka unabii. Unabii unasema watazileta wapi? Hakusema wakifika wazibadilishe. Wakubadilisha badilishe, wakuitoa hivyo waitoe. Niliambiwa watazileta wapi? Si utulie nikugawie. Si nyinyi mnaona natumikia nahudumia watu kutoka mataifa mengine, unafikiria ni huduma yangu?
Alisema. Na hiyo roho yake iko hapa, na hiyo roho pia itasema mkienda. So that what is here happens in the branches, in the sub branches, and mini branches. Itendeke kwa branches, itendeke kwa gospel cleaners, kwa yeyote yule anayetumika. Inakupasa utii. Amen. Hiyo barua ya maagizo, hiyo ndio uende ufundishe huko. Wakati wa crusade ni wakati wa crusade. Amen. Na nikisema njoo, usinitumie mtendakazi wako, simjui, wala usinitumie mumeo wala mkeo. Sikumpaka mafuta na Mungu hakumchagua. Namba 2, pia ni madharau. Bishop akiniita ameniita. Hakuita Solomon, hakuita Billy. Nitamwambiaje na kutumia Billy? Si ataangalia Ezekiel, sasa ni madharau umefikisha hapo. Nimekuita, unaona uko busy, unanitumia Pastor Billy. Mnaelewa watu wa Mungu? Usidharau madhabahu iliyokupaka mafuta. Madhabahu ya kwenu ikikuita, nenda. Yule aliyekuvalisha nguo ndiye amekuita. Aliyekutoa kwa tumbo ndiye amekuita. Usije ukasoma ukaona unaitwa profesa, watu wanakupigia saluti, ukasahau huyo mzee kipara nyumbani. Akikuita, beba huo uprofesa wako, peleke. Mnanielewa? Lakini alafu yule Mungu wa mzee kipara aliyekufanya kuwa profesa atakufanya uwe bora zaidi. Usiniambie pasta, mimi nimekuja kwa niaba ya bwanangu. Kwa niaba ya nani? Nikisema watu wa Mungu, nendeni mtumike huko, nendeni mkatumike wapi? Usije kutumika hapa, sababu madhabahu imesema baraka ziko huko, sio hapa. Siku hiyo madhabahu imesema ni huko, ni huko, sio hapa. Hivyo ndivyo ninavyoishi. Na hata yule ambaye ananidharau, usifikirie ananidharau, ni wivu, ana watch kipindi changu sahihi na hanipendi. Hanipendi na hawatch ya mwingine, na anakagua maneno yangu, akikosoa akiweka tik, akikosoa, na yeye hana yake ya kukosoa na kuweka tik. Ni uchungu. Paulo anasema wale wanaowaonyesha kwamba wanawapenda ni wivu wako nayo, wanataka mpotee. Hivyo ndivyo Paulo anasema. Anasema msiwafuate, upendo wao ni wa unafiki. Wanasikia vibaya kwamba mmefuata njia njema. Hebu imagine Bishop ameniambia njoo Nairobi, nimwambie na kutumania Pastor Sarah. Unajua hawezi kunijibu, atanyamaza tu. Na mimi najua, namjua, atanyamaza tu. Ama aniite nimwambie niko busy, nitakuja siku ya tatu. Hey, Ezekiel uko busy, utakuja siku ya... Mbona wakati ule haukuwa busy, nilipokuita ulikimbia? Nani amekufanya busy? Si ni maneno yangu. Ungeyasikia na uyafuate, ungekuwa busy zaidi. Na kwa vile umeona saa hii maneno yangu hayana mamlaka kwako, Hiyo business inaisha. Sababu siendi. 1 Samuel chapter number 15. Sijui inasemaje? Inasemaje? Haya, sema.
Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinituma nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli.
Anza.
Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinituma nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti ya maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi.
Amen. Bwana alinituma nikutie nini? Mafuta uwe mfalme. Sasa basi sikiliza. Sio wewe Sauli nikusikilize. Wewe Sauli nisikilize mimi. Wewe haukujua Bwana anakutia mafuta, alinituma. Sasa kuna maneno mengine hajamaliza, nisikilize basi. Mtu anasaidika. Wengine wamepotea. Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinituma nikutie mafuta uwe mfalme wa Israeli. Nisikilize basi, maneno haya ni ya Bwana. Hata kama umetiwa mafuta, yule Bwana bado anaongea na yule aliyekutia mafuta ili uende hatua nyingine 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 nyingine. Chapter number 16 verse 1. Umepata? Kwani wewe unajuanga Biblia? Okay.
Hata nilikuwa sijui kusoma Biblia ba.
Ha?
Nilikuwa hata sijui kufungua Biblia, nimejulia
Ulikuwa hujuangi kufungua Biblia? Tuendelee.
Bwana akamwambia Samueli, utamlilia Sauli hadi lini? Kwa kuwa mimi nimemkataa asiwatawale wa Israeli. Ijaze pembe yako mafuta.
Okay. Samueli bado analia Sauli. Sauli, si ubadilike. Sauli badilika. Sauli nisikilize. Sauli badilika. Wachana hizo njia zako. Sauli nisikilize. Sauli nisikilize. Oh Sauli, Sauli nimetumwa tena. Sauli wacha hizo barabara. Sauli wacha. Mungu akaja siku moja akamwambia, utamlilia huyu mtu mpaka lini? Sauli nifuate. Sauli nisikilize. Nimeambiwa ufanye hivi. Sauli anaenda kivyake. Sauli nimeambiwa hivi. Hapana, mimi naenda kivyangu. Sauli, Bwana akasema utamlilia Sauli mpaka lini?
Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakutuma kwa Yese Bethlehemeni, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama mmoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu.
Amen.
Umwalike. Amen.
Nyinyi muliombewa na babangu, munisikilize kama vile namsikiliza, ili mfanane na mimi na yeye. New Life sio kanisa la Kenya, lakini imeanzishwa Kenya. Wachungaji wake hawatakuwa wachungaji wa Kenya.